Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram amezidi kuonesha kwamba yeye pamoja na mwanamke wake ambaye ni Posh wapo sawa na kama kuna tatizo lolote ambalo lilitokea basi wameshasameheana na maisha mengine yanaendelea. Unaona bwana, nimetoka kuletea story kwamba siku ya jana bwana kulisemekana kwamba bwana Harmonize aliweza kumpiga POSHYQUEEN baada ya POSHYQUEEN bwana kuwa amenaswa na Harmonize akiwa na chat na mwanaume mwingine kwenye simu yake. Kwa hiyo Harmonize akaamua kumpiga POSHYQUEEN na nini, na watu wakaja wakaleta hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize bwana akampiga POSHYQUEEN, kisa au chanzo cha yote ni simu. Umenipata vizuri. Kwa hiyo baada ya hayo kuwa ametokea, Harmonize amekuja na kukanusha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo aliweza kusema kwamba kumbe mnatupenda sana jamani. Anyway, still taifa linaomboleza. Anasema kwamba msihamishe focus, akaweka emoji ya kushukuru. Na walikuwa wamesha unfollowiana, lakini kila mmoja sasa hivi kamfollow mwenzake na picha zilikuwa zimefutwa, lakini sasa hivi kila mmoja akarudisha picha kwa mwenzake. Yaani Harmonize zile picha ambazo alizifuta za Poshi kashazirudisha Poshi, picha ambazo alizifuta za Harmonize kashazirudisha. Kwa hiyo penzi limeendelea kama ambavyo lilikuwa pale awali. Hakuna kwaro yoyote, kila mmoja yuko safi. Lakini pia Harmonize kupitia akaunti yake Instagram amezidi kuonesha zawadi mbalimbali, na hapa bwana ameweza kuonesha iPhone 15 ameweza kununuliwa, anadai amenunuliwa na Posh.
Mama Konde, Big Posh did this. Mama Nova done this. Mama Zoo done this. Love you so much, baby. Mama Konde, Big Posh did this. Mama Nova done this. Mama Zoo done this. Love you so much, baby. Mama Konde, Big Posh did this. Mama Nova done this. Mama Zoo done this. Love you so much, baby.
Unaona bwana amenunuliwa iPhone 15 na mwanamke wake ambaye ni Posh. Umepata vizuri. Kwa hiyo manake hii inatudhihirishia kwamba bwana hawa watu wako sawa. Vile vitu ambavyo viliweza kutokea inavyoonekana ni kwamba wamesameheana, na huenda katika pia POSHYQUEEN kuomba msamaha akaamua kumnunulia mwanaume wake simu aina ya iPhone 15. Unaona bwana, aina ya iPhone 15 kwa sababu walikuwa wameunfollowiana, lakini asibu amejifollow tena, na ndo hivyo ameanza kuonesha mpaka hayo mazawadi zawadi ambayo ameweza kujizawadia, kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini jamani, kama ni kweli ambayo alikuwa anazungumziwa kwamba bwana simu ndo ilisababisha mpaka wakagombana, na ukizingatia pia hata kwa Kajala Masanja pia ilikuwaga ni hivyo hivyo, mambo ya simu, kwamba Kajala Masanja bwana alikutilizwa anazungumza na mwanaume mwingine kwenye simu, wakati huo yuko na Harmonize, kitu ambacho Harmonize kikamfanya akachukia akampiga Kajala. Story kama hizo pia zishagawahi kuenea kipindi hicho, au sio? Takupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Harmonize bwana kuwa imesemekana pale mara ya kwanza kwamba wameachana na mwanamke wake. Watu wengi sana waliweza kuongea yao, kama huyu hapa alisema, jamani kapigwa Wavuvi Camp hadharani. Yakaja akasema ilikuwaje dia, kwa sababu kwamba ngoja kuna video naitafuta hapa sijajua. Anasema sisi tuliona tu mtu amepigwa. Yakaja akasema kwamba du, mbona balaa jamani, nitumie dia hiyo video. Yakaja akasema Mange Kimambi atakublock wewe, kwa sababu kwamba mimi naomba kwamba na mimi naomba kipenzi. Yakaja akasema mimi nilikuwepo Wavuvi Camp aisee, na video nilichukua mwenyewe. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo chanzo kilikuwa ni nini? Akasema mimi chanzo sikijui, bali niliona watu wanapigana. Yakaja akasema halafu wewe ni mbea. Yakaja akasema si umbea, si mbea tu. Huyu akaja akasema pia kwamba labda jamani ni kiki hiyo. Yakaja akasema wewe ndo na akili sana ise. Hapo wameona penzi lao halina nguvu, basi wanataka kutoa video huyo. Yakaja akasema sahihi kabisa, hamna lolote. Kwa sababu kwamba Makonde tumtafutie pambano sasa jamani.
Yakaja akasema pia kwamba sasa hivi kawa Mwakinyo apewe tu kwa kweli. Yakaja akasema kwamba anasema hivi anayemfaa Harmonize ni Kajala Masanja tu, anasema kwamba warudiane jamani, maana tumwamisi sana. Yakaja akasema kwani Harmonize watoto wenzie huwa hawaoni kuchukuaga wanawake wameshakata hadi siku kwamba wameshakata hadi siku. Anasema madhara yake ndo hayo, kwa sababu kwamba POSHYQUEEN sio mkubwa, wewe ndo humjui, hana ukubwa wowote ya anaonekana, unaonekana humjui vizuri, ni mdogo sana huyo manzi, mzee ni Kajala Masanja na kina Nicole. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huyu kawa mandonga siku hizi. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora nijaribu bahati yangu kwa Posh. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kiki tu, kwa sababu kwamba jana tu usiku wa manane walipostiana, kwa sababu kwamba mtu yuko na simu muda wote, wacha apigwe. Huyu akaja akasema pia kwamba du, yamekuwa hayo, kwa sababu kwamba akapigwa tayari, ila Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwezi wa kipigo kwa Konde Boy. Huyu akaja akasema kimeumana, kwa sababu kwamba huyu Van Damme naye hakuona siku ya kumpiga mwenzie hadi siku ya Valentine mwe. Anasema sasa yale maua na chocolate atakula huku anaugulia maumivu. Mi hata sijapenda isemwe, mapenzi gani hayo sasa? Akaja akasema penzi alija trend kama alivyofikiria. Akaja akasema Harmonize naye siku hizi anajikuta Dully Mbabe, kwa sababu kwamba du anapenda, anasema kwamba Harmonize anapenda kweli kupiga watu, kwa sababu kwamba mbona kaachika vibaya jamani. Yakaja akasema kwamba du e bwana we. Huyu akaja akasema contract imeisha, life goes on. Kwa sababu kwamba safi wakizinguana timua mamae. Kwa sababu kwamba mwambie nampenda aje kwangu aache kuteseka na mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ungepumzika. Yakaja akasema tumezoea. Huyu akaja akasema pia kwamba waue, kwa sababu kwamba kiririri, anasema kwamba kiki ya video. Okay. Anasema kwamba ya made it, kesho inaachiwa. Kwa sababu kwamba hivi mbona watu wanaachana sana. Yakaja akasema karudi kwa DJ kashapata maokoto yake. Kwa sababu kwamba mbona mapema sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.